Je, umewahi kukutana na tatizo hili kwamba PC yako inakuwa very slow au wakati mwingine ina stuck na kufreeze kabisa, na mbaya zaidi unapoiconnect katika internet inaweza isifanye kazi kabisa? Siku ya leo tutaenda kuangalia namna ya kutatua tatizo hilo, na baada ya video hii na kuhakikishia kabisa PC yako itakuwa very fast na unaweza kuitumia boss katika internet na ukiwa hata offline. Na bila kupoteza muda, twende tukaanze. So hatua ya kwanza utaenda kufungua sehemu ambapo Windows ina keep zile service zote ambazo zina run on background, na ili kuzifungua utaenda kubonyeza Windows plus R, kisha utaandika services.msc, utabonyeza enter, na hizi hapa sasa ndizo zile services zote ambazo Windows huwa zina run ndani ya Windows on background. Sasa ya kwanza ambayo tutaenda kui disable, tutaenda kuiweka katika manual ni Windows Update. Sasa Windows Updates huwa zinafanya kazi automatically, hasi tunaenda kuziweka manual kusudi sasa zisifanye kazi bila ruhusa yetu, mpaka uruhusu wewe na ndipo iende ikafanye updates. So utaitafuta Windows Updates, itakuwa huku chini hii hapa, kisha utai right click, utaenda kwenye properties, kisha uta set it to manual. Na baada ya kuiweka katika manual utabonyeza stop kama bado iko run, ina run, na utabonyeza apply kisha okay. Na hii sasa itakufanya sasa Windows isiweze kuupdate yenyewe automatically on background, rather than itaomba permission kwanza, au utaenda kuupdate wewe mwenyewe manual pale kwa kubonyeza, kisha ndio itaenda kujiupdate Windows. Service ya pili ambayo utaenda kuizima ni Delivery Optimization, ambayo sasa hii inafanya kazi gani? Service hii Delivery Optimization ambayo ndio hii hapa, yenyewe huwa inatuma na kupokea taarifa za updates mbalimbali, ambao sasa kwa watu wengi haihitajiki sana, yani hatuhitaji sana service hii na sio ya muhimu sana kwetu. So unaweza ukabonyeza ukaidisable au ukaiweka katika manual, ni kutokana sana wewe ambavyo utafanya. Kwa hiyo utaidisable kisha uta apply. Service ya tatu inaitwa Background Intelligent Transfer, ambayo sasa hii inahusika na ile downloads mbalimbali ambazo zinafanyika on background, labda downloads za updates za apps na vitu vingine. Sasa hii sana sana tuiweke katika manual. Maana yake sasa nini? Haitofanya kazi mpaka wewe uamue, ila usidisable kabisa, kwa sababu kuna downloads nyingine ambazo zitahitajika. So unaweza ukaiweka manual kisha ukaistop, uka-apply kisha ukabonyeza okay. Service ya nne ambayo utaenda kuizima ni SYS main, ambayo sasa hii hapa ni mbaya zaidi kwa wale ambao tunatumia hard disk drive, kwa sababu ndio inasababisha hard disk drive yako iwe katika izunguka katika 100 wakati mwingi. So utailocate SYS main, kisha utai right click, utaenda kwenye properties, na baada ya kwenda kwenye properties utaenda kwenye kuweka kwenye disable hapo kwenye startup type, kisha utaistop kama bado iko running na uta apply na utabonyeza okay. Na service ya mwisho ambayo utaenda kuizima ni Windows Search. Sasa Windows Search inafanya kazi gani? Unapo search labda vitu, hii service hii ndiyo inaenda inayotumika zaidi. Sasa tukiizima, sio kwamba hautakuwa unaweza kusearch, hapana. Ikiwa on huwa inafanya indexing. Na indexing maana yake nini sasa? Hard disk drive yako inakuwa active wakati wote na inaweza ikarun katika 100% wakati wote. Sasa tunachoenda kukifanya, tutaenda kuidisable hii, haito sasa zuia kusearch, utaweza kusearch lakini itaipunguza sasa ile uptime ya hard disk drive yako na itakuwa haina kelele wala haitakuwa inazunguka kwa wakati mwingi. So utaidisable kisha utabonyeza apply na utabonyeza okay. Na baada ya sasa ya kuziweka hizi option zote ulizoziweka, unaweza ukatoka hapa kisha utaenda kurestart kompyuta yako, utabonyeza okay. Na baada ya kurestart, ukiweza kuiwasha kompyuta yako, unaweza kufungua task manager, na ili kufungua task manager unaweza ka right click hapa chini kwenye taskbar hapa, au ukabonyeza control shift escape Na ikifunguka utaenda kwenye performance, nitaenda kuikuza, na kama unavyoona disk yangu sasa hivi hapa ipo kwenye asilimia 9 mara 2 na ipo chini sana. Wakati mwanzoni disk ilikuwa katika 100% wakati mwingi, na inapokuwa katika 100% hard disk drive, PC yako lazima iwe slow, na hata unavyo connect katika internet lazima itakuwa slow. Na hizi ndizo njia ambazo mimi mwenyewe nilizitumia katika PC yangu, na mpaka sasa hivi PC yangu iko light na iko very fast. Kama umepata kitu kipya, unaweza ukaacha comment, ukalike video, pia ukasubscribe, lakini pia unaweza ukashare video hii kuendelea kusupport Hendry Tech. Tunawashukuru na wakati mwingine.